Mara baada ya kusema hayo, ninaomba sasa kabla tujampandisha mama askofu ambaye anawekwa wakfu leo pamoja na ujumbe mzima ambao utaongozwa hapa mbele, ninaomba nimkaribishe katibu mkuu wa kanisa la Mlima wa Moto Tanzania na duniani kwa ujumla, Mr. Kibona aje hapa mbele na kusoma wasifu. Tuongeze makofi tafadhali wakati anakuja tafadhali.
Bwana asifiwe sana. Kwa unyenyekevu mkubwa nisema mbele yenu, naitwa John Amani Kibona, ni katibu mkuu wa makanisa Mlima Moto Tanzania. Wasifu wa Askofu Msimikwa Bishop Rose Joseph Mgeta ni mtumishi wa Mungu mzaliwa wa Tanga, Tanzania, aliyejaa Roho Mtakatifu. Ameolewa na Judge John Mgeta na kubarikiwa kuwa na watoto watano. Watoto wa kike ni watatu, nao ni Eileen, Doris na Neema. Na watoto wa kiume ni Daniel na David. Bishop Rose Joseph Mgeta ni mpenda watu wote, ni mwenye huruma na bidii katika kazi ya Mungu. Ametumika kanisani kwa muda mrefu akiwa mwalimu wa neno la Mungu. Ametumika kama mchungaji pamoja na wachungaji wenzake tangu alipotwaliwa muasisi wa kanisa hili hayati Dr. Gertrude Rwakatare. Yeye ametumika kama mchungaji kiongozi akisimamia makanisa yote ya Mlima wa Moto. Amekuwa mjumbe na pia ni mwenyekiti wa kamati ya kuu ambayo ni Central Committee ya makanisa yote ya Mlima wa Moto. Ni msomi aliyehitimu diploma na digrii katika theolojia, mambo uongozi na utawala. Ameshuhudiwa na watu wengi na kwa hakika anastahili kuliongoza kanisa la Mlima Moto Tanzania, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anao uwezo wa stahi zote na uchaji wa Mungu wa kiungu, na anastahili kukalia kiti hiki cha uaskofu mkuu. Wasifu wa askofu Bishop Peter Konki Lema anayemsimika. Askofu Peter Konki Lema ni askofu mkuu wa makanisa ya Elimu Pentecost Tanzania kwa muda wa miaka 11 na anaheshimika sana hapa nchini. Ametumikia Mungu kwa muda wa miaka 37. Ni msomi wa theolojia na uongozi na ni mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Tanzania nzima. Basi kwa sifa hizi na nyingine nyingi anastahiki kumsimika askofu mkuu wa makanisa Mlima Moto Tanzania. Taarifa zingine ziko kwenye kitabu ambacho nafikiri kila mtu anacho. Mungu awabariki. Asante kwa kunisikiliza.